Wanamkunywa damu. Sasa unaona ile mfanyikazi wake ameenda huko kufanya kazi, naye amekamatwa, naye afunguliwe. Na vile wanaomba, kumbe hivyo mnaomba sana ndio wanakamata. Sasa mi navunja hiyo, navunja hiyo, ndio hiyo inavunjika. Si siri yenu ni damu, siri yenu ni damu. Huyu dada mtashangaa muda mchache sana atakuwa na mwili mkubwa sana, hata mtashtuka, mtaamini. Nyinyi nawaambia mtaamini. Eti ako ready kupiga ngumi hapo, anaweza kutandika ngumi my friend, tanyoroshwa hapo, na mimi nikimfungua hapa mnachangamkiwa nyote, lakini akiwa yeye mwenyewe ako innocent. Daktari wetu wa maskini wakuduka tu shindano na kupea watu nini? Daktari hivi mapepo mnajua ni daktari mmeshika, lakini yaani mnashika daktari, daktari mapepo hajui daktari, mapepo hajui mwalimu. Sawa madamu, mapepo hajui mwalimu eti. Sasa unakuja kanisani unasema mimi daktari, mimi shikaji hiyo. Scientifically hatuamini mapepo. Scientifically, what is demon? Demon ni nini? Hakuna kitu kama hiyo. Vipi? Toka, toka, hauna mamlaka. Hivi sasa ujue tunamalizana. Naua nyoka. Si nilikuwa nimenyamaza, sasa ndio naziua sasa. Naipiga ya kwanza naimaliza, sina haraka, polepole tu. Naipiga ya pili naiua. Enyewe leo watu wanalalanga, leo hajalala. Takuwa ikifika saa 7 naingia naanza deliverance mpaka asubuhi. Wala wanalala, mapepo yakitoka hapa yanaenda kwao. Huyo amelala, huyo ndiye atakamatwa. Imagine huyo na vile amemjaa haki. Eh? Eh? Eti unashika nguo yangu. Kuna watu wanawashaga kiberiti, alafu akiwasha kiberiti anashikisha mahali padogo kama hapa hivi. Akishikisha kama hapa hivi kinachoma nyumba nzima. Kwanza inachoma mtu, kama ni mwizi anachoma. Hebu tuwashe moto. Moja, mbili, tatu. Itapita hivyo. Angalia. Ona. Hebu tuone kama utazuia hii moto. Inapitia tu hivi kwa nywele, inaenda, inaenda, inashuka kwa shingo, kwa kifua. Wacha tuone. Hebu tuone. Kwa kifua, kwa tumbo, hapo kwa tumbo mpaka kwenye kitovu. Kuna shida hapo, hapo kuna shida hapo, wamewekewa shida hapo. Ehe, inawasha hiyo moto, inawaka, inawaka tu hivyo, inawaka tu hivyo, inawaka tu hivyo, inawaka tu. Hebu tuone kama utazuia hiyo. Haizuiliki, haizuiliki. Nyosha kabisa kidole yako, ni point kabisa. Unajiuliza, najuaje niko upande huu? Eh? Ako na macho ingine ya kiroho iko hapo, inaona sasa hivi, hata amejua niko wapi. So unaona sasa, anajuanga mtu yuko wapi. In the name of Jesus, kupitia kwa huu moto unashuka kwa tumbo. Kuna tumbo la chini lililoshikiliwa na joka mkubwa. Moto huo, moto huo, moto huo unachoma hapo. Moto huo ukichoma hapo, unachoma mpaka mahali wameshikilia baba yake. Moto! Shikeni vizuri, maana baba alikuwa akufe Disemba hii, Disemba hii, Disemba hii, Disemba hii. Msipokuwa makini, kuna kwa watu noma. In the name of Jesus, hapo chini kwa hii tumbo nimeweka fire, nimeweka fire, nimeweka fire, nimeweka fire. Kuna connection kati yake na babake. Babake anafunguliwa huko. In the name of Jesus, anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. Siri zenu nimeshazijua. Ni nini ingine? Si siri nimeshazijua mimi. Mimi sina shida, nikishajua siri ni basi. Sasa ni kukumaliza na kumaliza na kumaliza. Uliingia hii familia ya Mokora, eh? Mokora ni mbaya.
Hii mokora ni mbaya. Sasa moto ndio hiyo. Moto kwenye tumbo, hapo chini, tumbo ya chini, tumbo ya chini, tumbo ya chini. Hata vile alizaa hakuzaa vizuri kwa sababu ya hiyo. Kwanza alikuwa anafaa kufa siku alikuwa anazaa. Lakini sasa mimi namfungua. Nikimfungua nifungue huko. Nikifungua nifungue Kisii. Nikifungua nifungue Kisii. Nikifungua nifungue Kisii. Nikifungua nifungue Kisii. Mwachie mikono yake. Nikifungua nifungue na Kisii. Nafungua huko. Nafungua na huko. Nafungua na huko. Nafungua na huko. Nafungua na huko.
Stop it.
Stop it. Tuko Kiingereza, mimi sijui hiyo.
Daktari.
Stop, ewe daktari. Simama kila mtu. Twende Kisii. Stop it. Stop it. Now you know English.
Leave me alone.
You know English? You know English? Now speak English well.
You.
What did you do to this young girl? What did you do to this young girl?
What do you want?
Eh? Me? I want you. You. Eh? You. What did you do to this young girl?
Leave me alone.
What did you do to this young girl? Eh? Hata kama pastor hujui Kiingereza inabidi tu kujaribu kidogo. Sasa sisi tulikataa masomo. Eh? Unajua Kiswahili? Eh? Haujui? Wewe ni Mwingereza? Mkisii wewe unajifanya hujui Kiswahili. Bure kabisa wewe. Na unajua Kisii, alafu unajifanya hapa eti hujui Kisii. Leave me alone.